Upo unakula kuku Morogoro ama unakula fundo la mua?
Ni tunakula miwa tu kaka, kwenye mashamba ya miwa kaka.
Maandalizi ya ninyi kama Mtibwa Sugar kuelekea mchezo wenu wa Februari 23 dhidi ya Wananchi ambao tayari mmekwisha kuthibitisha utapigwa katika uwanja wa Manungu Complex hapo Turiani mkoani Morogoro, yako katika hatua gani?
Niseme kila kitu kiko kwenye ubora mkubwa kwa 90% mpaka sasa, kila kitu kiko sawa sawa kabisa. Kwa upande wa klabu ya soka ya Mtibwa tuko kwenye maandalizi mazuri ya kuhakikisha kwamba tunafanya vema mchezo wetu ambao tunaucheza tarehe 23 ya Februari ya mwezi wa pili huu, Mtibwa ikiwaalika vinara wa ligi ya NBC klabu ya soka ya Yanga.
Ndio.
Mchezo huu utapigwa kwenye dimba lililopo katikati ya mashamba makubwa sana ya miwa. Unaweza katembea kwa mguu miaka 40 usimalize eneo hili, lakini katikati ndipo ulipo uwanja ambao unamilikiwa na klabu ya soka ya Mtibwa kwenye michuano ya ligi ya NBC. Kwa hiyo tunajiandaa kama Mtibwa kuhakikisha tunakuwa vema na kuhakikisha tunafanya vizuri. Na niseme tu matayarisho mengine ya uwanja yanaendelea vema. Hali ya hewa si mbaya, si mbaya, tofauti na ile mchezo uliochezwa na Simba. Mvua ilichukua takriban masaa 3 ikinyesha saa 9 usiku mpaka asubuhi kwa nguvu kweli kweli, tukawa na wasiwasi na lile pambano. Lakini ukiangalia kwa sasa kijua kinawaka, umande umande kidogo, hali ya kiwanja iko bora kweli kweli, na shughuli nzima za matayarisho zinakwenda vema kuhakikisha watu wasiopungua 3,000 wanashuhudia mchezo wa ligi, kuona Mtibwa ikiwaalika vinara wa ligi ya NB. Ni vita kubwa sana mno mno.
Na
Make hii inamaanisha kwamba ligi imefikia patamu, anasema Yanga anataka kuendelea kukalia kule juu na pacha mwenzake anawinda pale hapo Loboke aingie pale juu. Kwa vita kubwa kweli kweli, nasi huko hatumwachi kwenye mashamba ya miwa, tutamwadhibu, tutafanya kila linalowezekana. Simba kakurupuka, tulimbana kweli kweli kwenye mashamba ya miwa, akapata upenyo mbio zake hizo, hakutaka tumwadhibu. Sasa anakuja huyu anataka apate ubingwa apitie mgongo wa Mtibwa. Si nasema hapana kaka, ajipange rafiki yangu Hasani Bumbuli, msemaji wa Young Africans.
Kwa mmepanga, kwa hiyo Kifaru mmepanga kutibua furaha ya wananchi kuelekea kumaliza round ya kwanza msimu wa NBC Premier League.
Hajafungwa huyo, hajafungwa Young African, ameshikilia usukani wa kushika nafasi ya kwanza kati ya timu 16 ambazo ziko kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta ubingwa wa ligi ya NBC.
Ndio.
Nadhani tutatia doa, na ndio mipango, tuhakikishe tunatia doa ili naye nasi tuweke rekodi nyingine nchini kwamba Yanga ameshindwa kubeba ubingwa, aliharibiwa na wakatamiwa.
Na zile kabisa. Zile stori za kwamba sijui Tabora mtauhamishia Tabora, manake hizi zote
Nini ile watu wasiokuwa na hawatutakii mema sisi. Mimi ndio kuzungumza kwamba Mtibwa tunacheza wapi. Sauti yangu inasikika kwako wewe vizuri au nirudie?
Ndio. Tuko vizuri kabisa Tobias Kifaru.
Sasa nisikilize basi kwamba tarehe 23 mwezi wa pili Mtibwa inacheza nyumbani.
Ndio.
Nyumbani wapi? Kwenye mashamba ya miwa ya Mtibwa Sugar, na ndipo upo uwanja Manungu ambao unamilikiwa na klabu ya soka ya Mtibwa, si vinginevyo. Hizo taarifa nyingine ni batili.
E bana, Tobias Kifaru Liga la Mbwike, mimi nakushukuru sana na asante kwa kuungana nasi majira haya hapa Tabora, Tanzania.
Asante.